Yes, na imani umeshinda vyema kabisa mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni. Na jioni hii hapa leo mpenzi mtazamaji, tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba shindikizo la kumtaka Joe Biden kutowania tena urais linaongezeka nchini humo. Rais Joe Biden wa Marekani leo hii Jumapili amerejea kwenye ulingo wa kampeni akinuia kunusuru nafasi yake ya kugombea muhula wa pili katika au wakati shindikizo linaloongezeka kumtaka asiwe mgombea kwenye uchaguzi wa Novemba. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 anamaliza wiki hii na kufungua wiki nyingine ngumu kwa mikutano miwili kwenye jimbo lenye ushindani mkubwa la Pennsylvania. Kisha mwanzoni mwa wiki atawakaribisha viongozi wa mataifa wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO katika mkutano wa kilele mjini Washington. Yote hayo yanamgoja wakati akiwa katikati ya shindikizo la kumtaka achane na mipango ya kuwania muhula wa pili madarakani baada ya kufanya vibaya kwenye mdahalo wake dhidi ya Donald Trump uliofanyika mwezi uliopita. Kupwaya kwa Bwana Biden kwenye mdahalo huo kumemletea hamkani ndani ya chama chake cha Demokrati na miito ya kumtaka akae pembeni inatoka kila upande. Wengi wana wasiwasi na umri wake mkubwa pamoja na uwezo wake wa kimwili pamoja na kiakili wa kuwa rais wa miaka mingine minne. Wanasema hata hivyo mwenyewe amekaidi shindikizo hilo linalomkabili akisema yeye yuko fiti, yani yuko imara kuitumikia Marekani na kwamba yeye ndiye ni mgombea pekee anayeaminika ataidhinishwa kuwa mgombea wa urais katika chama cha Republican. Nilimshinda Donald Trump mwaka wa 2020, nitamshinda tena mwaka huu mwaka wa 2024, amesema Bwana Biden katika ukurasa wake katika mitandao ya kijamii katika chapisho alilolitoa leo usiku. Licha ya juhudi zake za kuonyesha kwamba ana uwezo wa kushinda uchaguzi, mashaka bado hayajapungua. Wanasema siku ya Ijumaa Bwana Biden alifanya mahojiano na kituo cha televisheni cha ABC akilenga kuonyesha uwezo wake wa kuzungumza na kujenga hoja, lakini wengi wanasema mahojiano hayo hayakusaidia chochote. Kihunzi chake kikubwa kinachokuja ni mbele ya macho ya umma itakuwa ni mkutano pamoja na waandishi wa habari uliopangwa siku ya Alhamisi ijayo wakati wa mkutano wa NATO. Wanasema hadi hivi sasa wabunge watano katika chama cha Demokrati wamemtaka wazi wazi kabisa Bwana Biden ajengue na miito ya aina hiyo inayoongezeka. Seneta katika chama cha Demokrati Chris Murphy, ambaye pia ni mwandani wa Bwana Biden, amesisitiza kwamba anaamini Biden ataweza kuwasawazisha na kusawazisha upepo mbaya unaovuma na hata kushinda uchaguzi. Lakini amesema rais atafaa afanye zaidi ya sasa, ikiwemo kushiriki midhahara ya wazi itakayomkutanisha pamoja na wapiga kura tena bila kutoa hotuba iliyoandikwa. Amesema matukio kama hayo yatawahakikishia wapiga kura juu ya uwezo wake wa kimwili pamoja na kiakili wa kuhudumu muhula wa pili madarakani. Maoni hayo ya Murphy ameyatoa wakati kiongozi wa wabunge wa Demokrati ndani ya baraza la wawakilishi Hakeem Jeffries ameandaa mkutano kwa njia ya mtandao pamoja na wabunge wa chama hicho kujadili hatua ya kuchukua na kusonga mbele kuhusu hali ya Bwana Biden. Maseneta wa Demokrati inaarifiwa nao pia wanatarajia kufanya kikao chao kama hicho siku za mbele. Nchini Ufaransa tunaambiwa kwamba Wafaransa leo hii wamepiga kura katika duru ya pili katika uchaguzi wa bunge. Raia wa Ufaransa leo hii wamepiga kura katika duru ya pili ya uchaguzi wa bunge ambao yamkini utakipatia ushindi wa kihistoria chama cha mrengo mkali wa kulia cha NR. Wanasema chama hicho kinachoongozwa bungeni na mwanasiasa Marine Le Pen kinapendelea sera ya kizalendo na kuyaweka mbele maslahi ya Ufaransa kwanza, na vile vile kinapinga suala la uhamiaji. Uchaguzi wa leo utaamua iwapo RN itanyakua majimbo mengi au Ufaransa itapata bunge ambalo hakuna chama chenye udhibiti kamili. Uchaguzi huo utakuwa na taadhira sio ndani tu ya Ufaransa pekee bali pia kimataifa. Marathani utaamua kuhusu hatima ya msaada ambao Ufaransa inautoa kwa Ukraini katika vita vyake dhidi ya Urusi.
Umoja na uthabiti wa kiuchumi kwenye ukanda wa Umoja wa Ulaya. Ufaransa imo kwenye ukingo wa kupata serikali ya kwanza ya mrengo mkali wa kulia tangu vikosi vya Wanazi vya Ujerumani vilivyoikamata na kuikalia nchi hiyo kwa mabavu wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Iwapo RN itashinda wingi mkubwa wa vita bungeni, kiongozi wa Jordan Bardella atakuwa ni waziri mkuu katika nchi hiyo. Masuala ya ubaguzi wa rangi pamoja na chuki dhidi ya Wayahudi viligubika kampeni ya uchaguzi pamoja na kampeni za Urusi kupitia mitandao. Zaidi ya wagombea 50 wameripotia kushambulia, kitu ambacho ni nadra katika siasa za Ufaransa. Serikali imesambaza askari karibia 30,000 kupiga doria na kusimamia usalama kwenye uchaguzi wa leo. Upigaji kura ulioanza kwenye maeneo yaliyo chini ya miliki ya Ufaransa tangu kusini mwa bahari ya Pasifiki hadi kwenye kanda ya Karibiani, bahari ya Hindi na kaskazini katika bahari ya Atlantiki. Upigaji kura umemalizika majira saa 12 jioni kwa saa za Ufaransa. Matarajio ya awali wanakuambia matokeo ya uchaguzi huo yataanza kutolewa siku ya kesho ifikapo majira ya saa 2 asubuhi. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuteka kijiji kingine mashariki mwa Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema siku ya Jumapili leo hii kwamba wanajeshi wa Urusi wamechukua udhibiti wa mji wa Chihani katika mkoa wa Donetsk, hatua nyingine iliyopigwa na vikosi vyake kwenye sehemu hiyo ya vita. Wanasema vitengo hivyo vya jeshi baada ya kupambana vimechukua kijiji cha Chigari na kuboresha mkakati wao. Urusi imepata mafanikio kadhaa katika uwanja wa vita tangu mwanzoni mwa mwaka huu, kuanzia kwa kutekwa kwa kituo cha kiwanda cha Vilka mnamo mwezi Februari, lakini mafanikio yake yanaonekana kuwa ya kawaida, kwani mapigano yanaonekana kukwama katika kipindi cha muda mrefu na hakuna upande unaoweza kufikia mafanikio madhubuti, na zote zimedai zimesababisha hasara kubwa kwa upande wa mwingine. Siku ya Jumamosi jana, Moscow imesema kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti wa kijiji kingine kidogo katika eneo hilo, ambapo vikosi vya wanajeshi vya Ukraini vinasema kwamba mapigano makali yanaendelea katika eneo lote la vita. Maendeleo ya hivi karibuni ya vikosi vya Urusi kwa ujumla yamekuwa sawa na utabiri wa wataalamu wa kijeshi. Hivi majuzi, wachambuzi katika taasisi ya Marekani ya uchunguzi wa vita walipendekeza kwamba Vladimir Putin ana matumaini ya kushinda vita nchini Ukraini kupitia operesheni za kukera za muda mrefu. Putin anafikiria kwamba Urusi itaweza kushikilia eneo lolote lililotekwa na kwamba kadri vita vinavyoendelea ndivyo nafasi yake ya kufikia malengo ya kieneo inavyoimarika, ambavyo Urusi inafafanua kwa makusudi kama inavyowezekana. Wataalamu wanaamini hivyo. Siku ya Ijumaa, Putin alirudia matakwa yake kwamba Ukraini iondoe wanajeshi wake kabisa katika eneo la Donbas na pia kutoka katika mikoa mingine mitatu ya kusini mashariki mwa nchi hiyo ikiwa inataka amani.